A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma atammu salati wa afdalu taslim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin al-ma'sumin. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nachukua fursa hii kukualika kuungana nami katika mfululizo wa video hizi zikiwa ni video zenye mafunzo ya somo la tarikh. Mimi ni wako Suleiman Ali ambaye nitakuwa nikupeleka katika darsa hizi. Somo la tarikh au somo la historia ni mojawapo ya masomo muhimu sana, na umuhimu wake ni mkubwa mno kiasi kuwa ikiwa mtu hatojua historia yake basi hatojua anakokwenda. Al-Imam Ali alayhi salam anatuambia, rahimallahu mra'an arifa min ain wa fi ain wa ila ain, Mwenyezi Mungu amrehemu mja ambaye anajua ametoka wapi na yuko wapi sasa hivi na anaelekea wapi. Kwa sababu mtu yoyote asikojua anakotoka basi hawezi jua anakoelekea, kwa sababu safari lazima iwe na mwanzo na iwe ili iwe na mwisho wake. Basi unakuja kupata katika Qur'an aya nyingi kabisa zimezungumzia mambo au matukio yaliyopita, kuanzia tukio la baba yetu Adam alayhi salam na mama yetu Hawa, na matukio mengine ya watu maarufu katika historia, mitume na pia waja wema, na hata waja ambao walikuwa hawana sifa nzuri au waja waovu katika ulimwengu huu. Na hii utakuja kupata ni idadi kubwa sana ya aya au aya nyingi katika Qur'ani imepitia mada hii ya historia. Hii ni kwa kuwa Qur'ani ni kitabu cha mwongozo kama ilivyojisifia. Kuna mara ukisoma Qur'ani unapata aya Mwenyezi Mungu anasema ni hudan lilmuttaqin, ya kwamba hiki kitabu ambacho tunakisoma sisi au Qur'ani hii ni mwongozo kwa waja wanaomcha Mwenyezi Mungu, yani walopambika kwa sifa ya kwamba wameshamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wakawa wanajitenga na makatazo ya Mwenyezi Mungu na wakawa wanafata maamrisho yake Allah. Lakini pia kuna baadhi ya aya ambazo tunakuja kupata ambazo Mwenyezi Mungu anatuambia ni hudan linnas, ya kwamba kitabu hiki au Qur'ani hii tunayoisoma ni muongozo kwa wanadamu wote, yani sawa sawa huyu binadamu akuwe amesifika kwa sifa ya kwamba yeye ni muumini au hajasifika kwa sifa hii ya kwamba yeye ni muumini, bali ni binadamu, ni mtu kama mtu. Qur'ani ni kitabu cha kufanyaje, cha kumuongoza mja huu. Na kwa sababu binadamu anahitajia muongozo katika maisha yake ya duniani hapa, na pia anahitajia muongozo katika maisha yake ya akhera, kama tutakavyokuja kuangalia pia huko mbele. Huenda tukajiuliza basi ni nini au ni mchango upi ambao somo hili la tarikh au la historia linatoa katika kumuongoza binadamu. Na mfano mwepesi ni kwamba yeyote atakayesoma historia kisha aje angalie matukio fulani, hakika bila shaka anapata ni kuwa ni mwenye kujifunza kutokana na matukio yale. Mfano, hii leo uwe unapitia njia kwa mara ya kwanza, umefika katika mji fulani, unataka kuelekea sehemu fulani, mji ba mathalan. Unapofika katika eneo hili, ina Ikawa umepotea njia, hujui uende kupitia njia A au njia B, basi unakuwa ni mwenye kuulizia. Sasa ukimpata mwenyeji akakwambia kwamba usitumie njia A, kwa nini? Kwa sababu mara nyingi mtu anapotumia au watu walipotumia njia hii, njia A, walifikwa na misiba, walikutwa na misukosuko, pengine waliibiwa huko walikokuwa wakielekea hawakufika, waliporwa mali yao na vitu kama hivi. Unakuwa wewe ni mwenye kujiepusha, yani umepata muongozo na hutotumia njia hii. Kwa nini? Kutokana na historia ya njia hii, ya barabara hii. Na unapoambiwa kwamba barabara B au njia B, mara nyingi watu wamekuwa wakipitia na wanafika salama na hawaporwi mali yao na vitu kama hivi, unachukua masomo au darsa kutokana na historia hii na unajipata kuwa unatumia njia hii kwa sababu ndio uongofu, ndio mwongozo. Vivyo hivyo katika historia. Hii leo ndugu zanguni, tunaishi katika ulimwengu ambao unao dini nyingi kabisa ulimwenguni huku. Kunazo dini ambazo zote zinasema kwamba sisi ndizo dini ambazo tunampeleka binadamu kwa Mola wake. Lakini ni lazima udadisi, ujue ya kwamba ni dini ipi iliyokuwa sawa, na je, ni kweli dini hizi ambazo hazifanani, zingine hata chembe, unapata zingine dini nyingine ni kinyume cha dini nyingine kabisa, lakini zote zinakwambia kwamba zote zinapeleka kwa Mwenyezi Mungu. Ilhali unapokuja kuona kwamba njia ya Mwenyezi Mungu lazima iwe ni njia moja, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mmoja na njia inayokuja kwake lazima iwe ni njia moja. Kwa hivyo inakupasa wewe usome historia, ni lini dini hizi zilianza, alianzisha dini hizi ni nani? Je, dini hizi walipokuwa wakifata watu walifaidika ulimwenguni? Na je, kuna mataraja ya mtu yoyote ambaye anafata dini hii kufaidika katika siku za nyusoni au siku za akhera au la? Basi unaangalia historia ya wale waliopita katika dini hizi. Je, walikuwa ni waja wema? Je, walipata kufaulu? Je, mafunzo haya walioyapata kutokana na dini ambazo walizokuwa wakizifata zimewafikisha pale ambapo dini zenyewe zilikuwa zikisema au la? Hii tunapata kuwa ni nini? Ni njia ambayo inatufunza sisi na kutuongoa. Kwa hivyo historia, dauri yake au mchango wake, yani inakuwa ni kama ni maabara, laboratory, pale ambapo mgonjwa anapokwenda hospitalini mara nyingine daktari haanzi pale pale akampa dawa, bali huwa anamuuliza. Mara nyingine humuuliza kama amesafiri kutoka maeneo fulani ama hakusafiri. Hii anamuuliza kuhusu, anamdadisi kuhusu historia yake ili apate uelewa ya kwamba mtu huyu anaugua ugonjwa upi, ili aweze kumpatia dawa kwa njia iliyokuwa nzuri. Hii yote ni dauri ya nini? Ya historia katika maisha ya binadamu. Mfano tu katika Qur'an tunaona historia ya Nabii Allahi Yusuf alayhi salam. Huyu alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu aliyeishi katika zama zile. Huyu Yusufu, au kwa ibara nyingine ambazo tumezizoea pengine kwa wale ambao wamesilimu kwa hivi karibuni, anaitwa Joseph katika Biblia ya Kimombo. Huyu Joseph pia tumesoma historia yake, sawa ni katika Biblia au tumeisoma katika Qur'ani. Tunapata baadhi ya mafunzo ambayo yanatufunza sisi tukitaka kufaulu ulimwenguni katika maisha yetu ya hii leo, tujiepushe na mambo fulani au tuhakikishe kwamba tunafanya vitu fulani, tunalazimiana navyo vitu hivi. Mfano, jambo la uhasidi katika historia ya Mtume Yusuf alayhi salam, tunaona kwamba uhasidi ni jambo ovu mno, jambo ambalo lilipelekea hata wale watu waliokuwa karibu mno na Nabii Allah Yusuf ambao ni ndugu zake Kumfanyia uovu ambao mara nyingi ilikuwa ilete ni hasara kubwa, hasatan inapokuja katika jambo la wivu na husda na chuki. Binadamu anaweza akafikia sehemu asijali ya kwamba huyu nayemtendea maovu haya au nayelenga kumdhuru ni ndugu yangu au ni mtu wa karibu nami, sawaan, yani sawasawa niwe namdanganya mzee wangu au niwe namwambia kweli. Mambo haya yote tunajifunza katika maisha ya Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Na tunapojifunza mambo haya tunasema ili sisi tuweze kupata kufaulu, inatubidi tuepukane na mambo ambayo walikuwa wakiyafanya ndugu zake Yusuf alayhi salam. Na visa hivi unaweza ukavipata kwa urefu zaidi, ukasoma ni mambo yapi ambayo yalitendeka baina ya Yusuf na ndugu zake, ukitazama katika sura ya 12 ya kitabu cha Qur'ani tukufu, na kunazo tarjuma nyingi katika lugha ya Kiswahili au katika lugha za Kimombo. Na pia unaweza ukarudia baadhi ya CD na mihadhara iliyotolewa na mashekhe. Nafikiri mfano Ustadh Said Aidarus Alawi anazo, amezungumzia pia tafsiri ya Suratul Yusuf pia kwa mapana, na ukipata sauti hizi zinaweza zikakufaidi na ukapata pia mazingatio. Bali tunapata katika historia ya Nabii Yusuf ni mambo yapi ambayo mja mwema anafaa awe akilazimiana na mambo kama haya. Mfano tunampata Yusuf alikuwa ni mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, na tunajifunza kwamba mtu yoyote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hawezi akamwacha mja wake ateseke. Naam, anaweza akapitia vipindi vigumu, manake Yusuf alayhi salam alitupwa katika kisima na ndugu zake, na kipindi hicho ametupwa katika kisima, ameachwa peke yake, hakuna kumnusuru isipokuwa nani? Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi yeye anakuwa ni mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kumwokoa. Ndipo pale tunaposoma katika Qur'an, waman yatawakkala ala Allah fahuwa hasbuh, na mwenye kujitegemeza kwa Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu humtosheleza. Basi hii ni sifa ambayo inabidi sisi kama waumini, sisi kama Waislamu tuweze kujipamba nayo sifa hii ya kwamba sisi tuwe tunamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yetu yote, na hata tukiwa katika matatizo yapi, madhali sisi tumejiegemeza kwa Mwenyezi Mungu, tunamtegemea Mwenyezi Mungu, hopes zetu zote, matumaini yetu yote tumemwekea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hapana shaka ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kututoa katika matatizo yetu. Lakini mambo kama haya tunajifunza vipi? Tunajifunza kwa kuona historia ya wale waliotangulia katika waja wema, waliishi vipi katika kumtegemea Mwenyezi Mungu, na je, walipomtegemea Mwenyezi Mungu ni vipi walikuja wakatetewa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawa yeye ndiye msaidizi wao. Basi mambo kama haya yakawa ni kututia nguvu sisi katika imani yetu na mategemezi yetu kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaangalia pia ni jinsi gani subra ya Nabii Allah Yusuf alayhi salam ilikuja ikavuta heri. Manake sisi tuna misemo ya Kiswahili ambayo inasema subira huvuta heri. Lakini unajuaje kwamba subira inavuta heri? Na je, subra ni nzuri? Maanake imekuja katika Qur'an, wa sabrun jamil, yani na subra ni jambo zuri, yani ni jambo linalopendeza, ni beautiful. Sasa tunajuaje uzuri wa subra? Ni pale ambapo tunapoona waja walosubiri katika Qur'an na natija ya kusubiri kwao ilikuwa ni kupata faraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii tunapata katika historia ya nani? Ya Nabii Allahi Yusuf alayhi salam, na mitume wengine wengi pia wanayo historia ambayo kutokana na historia zao tunaweza tukapata mazingatio mengi sana. Ndipo Mwenyezi Mungu anatuambia laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, ya kwamba hakika hakika katika visa au historia au matukio ya wale waja Ya waja wema ambao wametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Yusuf na ndugu zake, ya mitume, kuna mazingatio. Yani tunaposoma historia sisi tunajitahidi tupate nini? Mazingatio, na kutokana na mazingatio haya tuweze kupata nini? Kuongoka au uongofu. Naam, baada ya utangulizi huo mdogo, ni lazima tuwe tunajiuliza baadhi ya maswali. Naam, tumesema historia ni muhimu, na historia kama historia ni muhimu, yani pamoja tukisema bighadhi nadhara ni historia gani, tukifumbia macho ni historia ya nani, iwe ni ya kidini, iwe ni ya kisiasa, iwe ni ya jamii fulani, historia kama historia yote ina umuhimu. Lakini sisi inatubidi tuchague ni historia ipi ambayo tutakuwa ni wenye kuanza nayo tukajifunza. Maadamu hatuwezi kuchukua historia ya wanadamu wote kuanzia baba yetu Adam na tukawatazama na tukaangalia, bali tunaangalia ni historia ipi ambayo ni muhimu na kwa sasa, ambayo tumesema zote ni muhimu, lakini tunaangalia iliyokuwa na umuhimu zaidi katika maisha yetu ya leo, ambayo ni historia inayompelekea binadamu katika kufikia ukamilifu na kupata uongofu. Hii ndio natija ya kwanza. Kwa nini? Kama mtakumbuka pale tulipoanza tulisema Al-Imam Ali alayhi salam anasema Mwenyezi Mungu amrehemu mja ambaye anajua min ain, ametoka wapi, wa fi ain, yuko wapi sasa hivi, wa ila ain, na anaelekea wapi. Haya maswali matatu ndiyo maswali ya msingi yanayotengeza maisha ya binadamu, kwa sababu binadamu anapojua min ain, ametoka wapi yeye, ametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yuko wapi? Yuko duniani. Kwa nini yuko duniani? Anafanya nini duniani? Na safari yake ya duniani ni ya kufanyaje? Anapata safari ya kwamba yeye anarudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo binadamu huyu ametoka kwa Allah na ni safari ya minallahi ila Allah, ametoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na anarudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Basi yeye atapata vipi njia ya kumpeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, njia ambayo ni njia ya uongofu? Ni lazima awaangalie waja hawa watukufu, mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao wao wamekuja ili wamwelekeze binadamu njia ya kwenda kwa Allah ni njia ipi. Na ni muhimu kufata usulubu ikiwa tutaanza kusoma historia yetu. Kwa mfano, kuna mtu husoma Qur'ani kwa sababu ya kusoma Qur'ani tu, akawa yeye anajua kutamka zile herufi za Kiarabu, basi akawa ni mwenye kusoma, asiangalie mazingatio ama asiangalie chochote. Kisha kuna mtu ambaye husoma Qur'ani kwa kuwa anataka thawabu. Hili pia ni jambo zuri. Mtu anasoma Qur'ani kwa kuwa anataka thawabu. Na kuna mwingine husoma kwa kuwa anataka kuhifadhi. Haya pia ni malengo mazuri. Lakini mtu mzuri zaidi anayesoma Qur'ani ni yule anayesoma Qur'ani, nam anataka thawabu, nam anataka kuhifadhi, lakini anataka kujifunza Qur'ani inatakaje, inamtaka yeye aishi vipi, atoe mazingatio na apate na uongofu kutokana na Qur'ani. Huu ndo tunauita uslubu. Basi historia pia ni vile vile. Kuna mtu hutaka kusoma historia ili awajue watu wa zamani waliishi vipi, na kuna mtu anataka asome historia ili apate kupata ladha, kujipumbaza, kujiliwaza. Akisikia historia za watu wa kale akafurahishwa, basi mambo yakakwisha. Lakini malengo yetu ya kusoma historia katika darasa zetu hizi ni kupata historia na kupata mazingatio yake, ili sisi tuweze kutabikisha katika maisha yetu ya kila leo. Haya ndiyo yale ambayo tumeyasoma kwa siku ya hii ya leo, na kama kufanya khulasa ni kama au kuleta mukhtasari wa yale ambayo tumeyasoma kwa siku hii ya leo. Kwanza ni kutambua fika kwamba aya nyingi za Qur'ani zimezungumzia kuhusu historia, Na tumejaribu kueleza ni kwa nini Qur'ani izungumzie kuhusu historia, tukasema ni kwa sababu ni kitabu cha uongofu, na yoyote mwenye kuisoma historia au kuirudia historia anajifunza ni wapi walikuwa ni waja wema akaandamana nao, na ni wapi walikuwa sio waja wema, ni waja waovu, akaepukana nao na akaepukana na njia zao, yani akapata nini? Mazingatio kutokana na mambo yale. Na pia tumesema ikiwa mtu atasoma historia, asome historia kwa lengo la kupata nini? La kupata mazingatio, sio kwa kujipumbaza au kwa kujiliwaza. Ila huna aqulu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwu minkum.
Masomo ya Tarikh au Historia, sehemu ya kwanza. Umuhimu wa tarikh au umuhimu wa historia. Nukta ya kwanza ni kuweza kupata ibra au mafunzo, na kwamba historia inatufanya sisi kuweza kupata ibra na mafunzo. Nukta ya pili katika umuhimu wa tarikh na historia ni kuweza kupata mwelekeo ulio sawa. Nukta ya tatu katika umuhimu wa tarikh na historia ni kumfanya mwanadamu kutopotea njia na kuifata njia iliyo sawa. Umuhimu wa tarikh na historia katika maisha ya mwanadamu. Tarikh au historia inamfanya mwanadamu kuweza kufahamu anatoka wapi, yuko wapi na anaelekea wapi.